Habari zenu? Mko salama? Imekuwa long time hatujaroroa. Na unajua nikirudi narudigi na vitu zingine za maajabu. Lakini saa hizi sijarudi na vitu zingine za maajabu. Nimerudi kutoa shukurani kochokocho kwa wanaume wote ambao wamechukua wanawake ambao wako na watoto. Nimeona mnajitolea sana na hakuna mtu ambaye anachukua pia wakati kuwashukuru. Sasa pokeeni shukurani zangu kabisa, kwa sababu mmejikaza kisabuni kutimiza mahitaji ya wale ambao walitelekeza majukumu mkayachukua. Sasa nyinyi ndio mnayatekeleza. Wanaume heko heko heko, pongezi. Mtoto akitaka diapers unanunua. Mtoto akitaka toys unanunua. Mtoto akitaka hiki na kile, akitaka kwenda masomo unamlipia. Na hakuna mtu anayejitokeza kuambia thank you. Wanaume thank you, wanaume thank you, wanaume thank you. Kwa sababu kama sio nyinyi, watoto wengine tunaona shuleni hatungewaona. Kijiko kiitwe kijiko. Kuna wanaume wengine pia wanalea watoto wakidhania ni wao, na kumbe ng'o, DNA ikifanyika hii leo unaweza kushtuka ukakuta kwamba hakuna mtoto hata mmoja wako. Lakini wewe umeng'ang'ana, unarauka asubuhi na mapema, unaenda unawatimizia kila kitu wanachohitaji ili waweze kusurvive vizuri, na hakuna mtu anayejitokeza kusema thank you. Mimi wacha nichukue nafasi hii kuwashukuru nikiwa mmoja wao. Niseme nimeona mnafanya kazi nzuri, kanyagieni hapo hapo, endeleeni hivyo hivyo. Kuna zawadi ambayo inakuja, kuna thawabu ambayo inakuja kutoka mbinguni. Hata msipo recogniziwa saa hizi, kuna mahali Mungu anawarecognize. Heshima si utumwa. Umechukua bibi na mtoto unamheshimu, bibi unamheshimu, mtoto unamheshimu, unampenda vile alivyo pamoja na mtoto wake. Lakini wewe ukaachiwa na bibi mwingine mtoto, bibi hawezi kukushughulikia. Mungu azidi kuwapa moyo wa kuvumilia. Si ni ukweli? Kijiko kiitwe kijiko. Tuonaneni. Hasira ni hasara, lakini sitaki muwe na hasara, nataka muwe na bidii ili muhesabu tu faida. Wanaume thank you, wanaume thank you, wanaume thank you.